Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Maua Ali na shuhuda mbili.
Una shida ngapi? Wa kwanza,
Wa kwanza, baada ya kuhudhuria mahali hapa nilikuwa mimi nateseka miaka 25 nanyonyesha nyoka.
miaka 25 ulikuwa unanyonyesha nyoka kivipi?
25 nanyonyesha, yani naona usingizini, lakini baada ya
Kwa manake kila ukilala unaota unanyonyesha nyoka.
wanangu akilia nakuta mtoto amewekwa miguuni na yule nyoka anapotea.
Kwa unalala na mtoto
Nalala na mtoto kama hivi nawanyonyesha na watoto wanne.
lakini unajishangaa pale kitandani uko na nyoka unamnyonyesha.
Niko na nyoka, mwanangu kaekwa pembeni.
Ukiamka mtoto yuko pembeni kwa miaka 25.
Baada miaka 25.
Ehe.
Baada ya kufika hapa baba akasema toa mafuta aliyokuwa machoni uweke sehemu inayouma. Mimi nikatoa nikaweka kwenye maziwa, maana maziwa alikuwa anachoma choma kama misindano.
Ehe.
Usiku nilivyoenda kulala ndo anaambizana, huyo amefuta maziwa yake mafuta, watoto hao watanyonya nini?
Wanaulizana vile.
Nikiangalia ni wale nyoka ambao nilikuwa nanyonyesha miaka yote.
Na kuanzia hapo
Kuanzia hapo sinyonyeshi tena, ila wananitafuta.
lakini kwamba sasa wanyonyeshi tena.
Siwanyonyeshi tena.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Ushuhuda wa pili, baba wa mtoto huyo alinikimbia tangia na mimba.
Mtoto yupi?
Huyu hapa nilombeba.
Babake alikukimbia.
Baba yake alinikimbia, lakini baada kwa kuja kwa ngomeni hapa amerudi.
Karudi mwenyewe moja kwa moja. Hebu chapa tena makofi yenye ujazo na vigelegele vya kutosha. Ongeza tena amina nyingine kubwa.